Shukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuchangia kwenye hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Mimi nitajielekeza katika maeneo mawili ya lishe na sekta ya asasi za kiraia kwa maana ya NGOs. Napenda kuipongeza serikali kwa jitihada kubwa ambayo imekuwa inaendelea kufanya katika kuboresha hali ya lishe nchini pamoja na kutokomeza udumavu na aina zote za utapiamlo. Kipekee kabisa napenda kutambua jitihada kubwa alizofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais, ambayo ilipelekea yeye kumwagiza waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kusaini mikataba ya lishe kwa niaba yake na wakuu wa mikoa. Vivyo hivyo, nawashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa namna ambavyo wanaendelea kuratibu masuala ya lishe ambayo yanaratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu. Wanafanya hivi kwa kupitia maeneo matatu. Ya kwanza, kusimamia utekelezaji wa mpango jumuishi wa lishe wa kitaifa, lakini wa pili, kusimamia vuguvugu la uongezaji kasi ya kuboresha hali ya lishe duniani. Ya tatu, kujumuisha jumbe ya lishe katika jumbe za mbio za Mwenge wa Uhuru. Lakini na ya nne, katika kutekeleza vipaumbele vya lishe vilivyowekwa katika mpango wa maendeleo ya taifa. Aidha, kipekee kabisa napenda kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa chama pekee ambacho kimeweka kipaumbele kikubwa katika lishe, na mnaweza mkarejea ukurasa wa 7, ukurasa wa 40, ukurasa wa 139 hadi 141, ambapo Chama cha Mapinduzi kimeweka malengo madhubuti ya namna gani itaelekeza serikali kwenda kuboresha hali ya lishe nchini na kutokomeza udumavu na aina zote za utapiamlo. Na mnaweza kurejea zaidi, ninayo hapa, muende kwenye ukurasa hizi nilizozitaja, ukurasa wa 7, ukurasa wa 40, ukurasa wa 139 mpaka 141. Hivi sasa Tanzania tuna changamoto kubwa sana ya lishe duni inayopelekea kutuweka katika hatari ya kutokuwa na kizazi na nguvu kazi shindani. Wengi humu tunaongelea changamoto za ajira, lakini ikiwa watoto wetu wana lishe duni na wako dumavu, hiyo nguvu kazi ya kesho na kizazi cha kesho tutakipata vipi? Na ndio maana ni lazima kutoa kipaumbele kwa ajenda hii ya lishe. Naomba nitumie fursa hii kuikumbusha Ofisi ya Waziri Mkuu itamke rasmi ina maoni gani kuhusu janga hili la lishe bora. Ofisi ya Waziri Mkuu itakwenda kufanya nini kuhakikisha kwamba sekta zote, wizara zote zinazohusika na swala hili wanakwenda kutekeleza yale yaliyoandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye eneo langu la pili la asasi za kiraia, napenda kuipongeza sana serikali kwa wito wa utashi wa kushirikiana na sekta binafsi ili kukuza ustawi wa maendeleo ya jamii na uchumi wa taifa letu. Lakini naomba nitumie fursa hii kuikumbusha serikali kuwa kuna sekta nyingine ambayo nayo inaweza kuchangia katika maendeleo ya taifa. Kwa hiyo naomba kuitambulisha sekta ya asasi za kiraia kwa maana ya NGOs, CSOs na CBOs, kwa sababu sekta hii ina sifa zote ya kuwa chachu ya kuinua na kukweza dira ya mipango ya maendeleo ya taifa. Nasema hivi kwa sababu hata kwenye ilani hii ya Chama cha Mapinduzi imetambua mchango mkubwa wa sekta ya asasi za kiraia, imetambua sekta ya asasi za kiraia ni muhimu katika kutekeleza mipango ya maendeleo. Mnaweza mkarejea ukurasa wa 24 na ukurasa wa 128 na kadhalika. Lakini vivyo hivyo, Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kimetenga katika nafasi zake za viti maalum, kimetenga nafasi ya kuwa na mwakilishi wa kundi la asasi za kiraia. Humu bungeni niko mimi nikiwakilisha kundi la asasi za kiraia kwa upande wa Tanzania bara, lakini pia yupo Mheshimiwa Hadija Abudi anawakilisha kundi hili kwa kutoka Zanzibar. Aidha, napenda kuipongeza serikali kupitia ofisi ya msajili wa NGOs kwa kazi kubwa inayofanya kusimamia utekelezaji wa sheria ya NGOs 2019, na kwa mara ya kwanza imeweza kuchakata na kubainisha ni kiasi gani cha fedha kinachoingia nchini kwa ajili ya sekta hii. Kwa kipindi cha miezi 6 tu kati ya Julai 2020 mpaka Machi 2021, jumla ya mikataba ya 178 ilichakatwa na ilifanyiwa upembuzi na ofisi ya msajili wa NGOs. Iliweza kubaini jumla ya shilingi bilioni 546. Narudia, katika kipindi cha miezi 6 Ofisi ya msajili wa NGOs iliweza kubaini jumla bilioni 546 milioni 758 laki 5 na elfu 8 ziliingia nchini kupitia NGOs. Kwa hiyo moja kwa moja sekta ya NGO ina mchango mkubwa sana katika kuendeleza taifa letu. Lakini kwa mantiki hiyo, nitumie fursa hii kuiomba serikali itenge bajeti ya kutosha kwa ofisi ya msajili wa NGOs na Baraza la Taifa la NGOs ili waendeleze kusimamia utekelezaji na uratibu katika sekta hii muhimu. Vivyo hivyo, naomba nikiri kwamba awali nilikuwa na hofu juu ya maendeleo ya jamii, jinsia na wazee na watoto kumezwa na afya. Lakini namshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuitambua hilo na kuweka naibu waziri anayesimamia maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Kwa upande wa ajira, sekta ya asasi za kiraia inaajiri watu wengi. Kwa taarifa ya Wizara ya Afya 2017, katika mashirika 300 tu ilichangia zaidi ya ajira 5317. Lakini sekta hii ya asasi za kiraia pia ni tanuri ya kuandaa viongozi wa kitaifa. Na viongozi hao wa kitaifa ni kuanzia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Profesa Kabudi, Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo, Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Waziri Selemani Jafo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ole Nashe, Mheshimiwa Naibu Waziri Ummy Nderiananga, Mwanasheria Mkuu Profesa Kilangi. Kwa hii moja kwa moja inaonyesha kwamba sekta hii inafanya mchango mkubwa. Kwa mimi nitumie fursa hii kuiomba serikali vile ilivyowakaribisha sekta binafsi waandae mpango kazi, na sisi pia sekta ya asasi za kiraia tupewe fursa kama hiyo, tukaribishwe rasmi, maana tupo tayari kushirikiana na serikali na tayari tunaandaa mpango kazi ambao tutapenda kuwasilisha kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kabla ya kwenda kumwona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kama ambavyo nilishaomba awali. Kwa kumalizia, ndani ya bunge hili tuko wabunge wengi sana ambao tumepitia sekta za asasi za kiraia. Hivyo naona tunayo fursa ya kuanzisha kikundi cha wabunge vinara wa Azaki kwa maana ya NGOs, CBOs na CSOs ili kuimarisha utekelezaji wa muongozo wa uhusishwaji wa asasi za kiraia katika shughuli za kamati ya bunge, na huu ni mwongozo wa mwaka ambao umeandaliwa na bunge hili. Baada ya kusema hayo, mimi naomba kuunga mkono hoja. Nashukuru sana kwa fursa hii, asante.
Asante sana. Na mimi umenipa wazo, watu wakisimama humu ndani wengine wanajiita wanafunzi wangu, naona na mimi ni andae kundi hivi la.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.